Ni familia ya mpira wa miguu, lakini huu mpira una mambo mengi mno. Mpira huu unaweza kukupa furaha, mpira huu unaweza kukupa huzuni, mpira huu unaweza kukupa simanzi, mpira huu unaweza kukupa tabasamu, mpira huu unaweza kutengeneza udugu, mpira huu unaweza kubomoa udugu. David Pasco, mambo vipi?
Bwana, kweli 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 kabisa. Mimi niko poa, lakini kweli ulivyosema mpira huu unakufanya ulie, mpira unakufanya ufurahi, lakini mpira huu unaweza ukaharibu kabisa mahusiano.
Mpira huu bwana unakufanya ucheke bana. Watu wanaweza kukisifia chao kikiwa kwenye huu mpira kwenye upande wao, lakini ukishaondoka kwenye upande wao watu wanakufanya wewe adui kwa kuwa hauko kwenye upande wao.
Ndio
Ni kwa sababu ya huu mpira.
mpira.
Unaelewa vizuri eh?
Unamaanisha nini leo?
Bana, nachokimaanisha Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ametia maguu kwenye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kupitia kamati ya nidhamu na hadhi ya wachezaji. Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Amepeleka malalamiko juu ya klabu yake ya zamani ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa nini mpaka leo hii hawataki kumpa release letter?
Release letter.
Hapo ndipo kuna utata. Hawataki kuniachia kwa nini? Na tushamalizana, ndoa imevunjika, wananing'ang'ania, sitaki. Shughuli nzito. Simba wameitwa wakajieleze kwa nini hamtaki kumwachia huyu mchezaji? Ameshalia vyenu, mmemalizana naye, mpeni thank you.
Wow.
Ndio.
Kwanza ni story ambayo kiusema kweli inashangaza, inashangaza na inasikitisha kwa hivi vilabu viwili vikubwa.
Yes.
Haijawahi kutokea mchezaji mkubwa kuweza kuondoka sehemu akiwa na amani au akiwa na utulivu, yaani lazima tu bahari ichafuke.
Ndio. Yeah. Yes. Yeah.
Young Africans kipindi Morrison anaondoka kwenda Simba, Yanga walienda kumshtaki Morrison hadi CAS, hadi FIFA huko kwamba anaondokaje wakati ana mkataba na sisi huko.
Ndio. Yes. Very sure.
Morrison yeye akisema kwamba kwenye mahakama ya usuluhishi kwamba yeye hana kesi na Yanga Afrika. Tulikesha pale TFF, mimi nakumbuka nilikuwepo TFF kipindi hicho, kesi ya Morrison na Yanga kupambana.
Ndio. Yeah.
Morrison anataka kwenda Simba, Yanga hataki Morrison aende Simba.
Yes.
Morrison anasema amerudisha hela za Yanga, amesaini miezi 6, Yanga wanasema tuna mkataba naye na tumemtumia pesa. Eka zikaenda, baadaye Morrison akaenda akawashinda Yanga, akaenda akacheza Simba.
Yeah.
Baadaye Morrison Simba ameshindwa naye, akarudi Yanga Afrika.
Ndio.
Wakampokea mchezaji yule aliyowatesa.
Tena kwa bashasha kubwa.
Bashasha mpwite mpwite. Mchezaji aliyowasumbua hadi FIFA hadi CAS wakampokea.
Yes.
Kwa hivyo ndivyo ambavyo mpira unakuwa, lakini ni kwa sababu ya talent yake. Sasa issue ya Chama ikoje? Chama unajua alishamaliza mkataba na Simba.
Yes.
Na Simba kama walikuwa wanamhitaji Chama, ilibidi wakae naye chini mapema kabla hajamaliza mkataba, bwana tunakuhitaji kwa msimu ujao kwa ajili ya kuja kuunda kikosi imara, tunakupa mkataba wa miaka 2 na bonus yetu ni hii na hii na hii na hii na hii.
Ndio. Okay.
Wangekaa chini mapema wangemalizana na Chama kama walikuwa wanamhitaji. Lakini wamesikia Yanga wanamtaka Chama na wao ndo wakaanza kumhitaji Chama, kukaa naye mezani, kufanya naye mazungumzo na nini.
Yes.
Baadaye Chama akawaiwa na Yanga Afrika, akasainiwa pale na koti lake lile, kamera ilikuwa tu ni ya simu ile, wakamaliza mchezo, mwamba huyo akaenda zake Yanga Afrika.
Yes. Ndio. Okay. Mambo mazuri.
Issue ni hivi, mambo mazito sana sana.
Ndio.
Issue ikoje? Simba mpaka sasa hivi hawajampa Chama release letter
Okay.
ya utambulisho kwamba sio mchezaji wao tena, kwa maana sasa ni mchezaji halali wa Yanga Afrika.
Yes. Yeah.
Ile release letter inamfanya mchezaji yeye Yanga wakamsajili kwenye mfumo wa TMS ambao unafahamika na TFF, ili mchezaji awe sasa anafahamika kwamba ni mchezaji wa Yanga Afrika.
Wa TMS. Ndio. Wa Young Africans. Yes.
Kwa hiyo Simba mpaka sasa hivi hajatoa release letter. Tumetoka kuongea na mwanasheria wa masuala ya kandanda Maduhu.
Yes.
Bwana Maduhu tumeongea naye kwa kirefu sana.
Ndio, tumemsikia.
Anasema kwamba hii ni masuala ya kisiasa na wala masuala ya release letter kwa mchezaji aliyomaliza mkataba kama Chama ndani ya Simba wala havihusiani kabisa, kwa sababu yeye anabaki kama kuwa nani, mchezaji huru ambaye ni free agent ambaye anaweza akaenda kucheza klabu yoyote.
Yeah. Yeah. Free agent. Yes.
Lakini kwa sababu kulikuwa kuna masuala mengi ya kimkataba na nini ambayo Simba wao ndo wanafahamu na mchezaji, inawezekana Chama yeye ana madai yake pia Simba ambaye anataka Simba wakamilishe yale madai ili yeye amezake upande wa pili akiwa na amani na raha mustarehe.
Yes.
Sasa kuna issue moja inaitwa OTP.
Yes.
Ile inatakiwa itumwe, Yanga wao ndio waitume Simba.
Yes.
Wakishaituma Simba inabidi wa accept. Lakini Simba wame cancel kama mara tatu.
Yeah. Inasemekana mpaka jana imetumwa zaidi ya mara 5.
Lakini wale cancel.
Simba wao wana cancel OTP.
Hawaipokei. Ile maana yake ni kwamba hata Ukiwa labda mimi nataka kuingia kwenye email yako, kuna watu wanaweza wakawa hawaelewi ile OTP ni kwamba mfano hata kwenye account ya Instagram ukiwa labda kuna mtu ana login anataka ahaki account yako, kuna ujumbe unatumiwa, ni wewe ndio unachezea account au kuna mtu.
Yeah. Yeah. Yani confirm. Yes.
Ukiconfirm tu account inaondoka kwamba bwana sio mimi, alafu kweli hivyo, au ukisema ni mimi alafu kumbe sio wewe, account inaondoka. Au kwa lugha nyingine ni kama mimi nataka kuingia kwenye email ya kwako au email ya ofisi, kuna kodi ambayo lazima utumie wewe. Ile kodi wewe ukipokea, mimi ni rahisi kuingia kwenye email yako nikatambulika. Kwa hata Yanga wao wanavyotuma kule wanataka waone mkataba wa Chama sasa usome, kisha wao waweze kureveal ule mkataba na moja kwa moja kuupeleka wapi?
Yes.
TMS, kuisajili pale TMS, ambapo ndo mfumo ambao unafahamika na TFF.
TF. Yes.
Sasa Simba mpaka sasa hivi ameweka ngumu.
Yeah.
Hiyo ngumu walioiweka ni kwamba wao walikuwa wanaonekana bado wana maslahi na mchezaji, wanamtaka ingawa mchezaji ameshamaliza mkataba, lakini Yanga Afrika wao hawana shida.
Okay. Ndio.
Shida imebaki kati ya Chama na Simba kwa sababu tayari wao wameshampa mkataba mchezaji na mchezaji ashaanza kula pesa za Yanga.
Asifa. Na anafurahia mazoezi bwana.
Anafurahi, ukimwangalia Mwamba anafurahi, ana enjoy, yuko na wachezaji wenzake wakubwa, basi ana enjoy.
Yes.
Lakini issue iliyobaki pale ni Chama kuwapeleka Simba kwamba tunahitaji tupate tu release letter ili mimi nitambulike sasa hivi ni mchezaji wa Yanga, na Simba wao wamekaa kimya, hawataki kabisa kujibu chochote.
Ndio. Ndio.
Na hii mimi naweza nikasema ni ulumbukeni.
Yeah.
Hivi vilabu vikubwa hivi viache masuala yao ya janja janja na masuala ya kisiasa. Kama Simba alikuwa anamhitaji mchezaji, why wasifanye mazungumzo naye kabla hajamaliza mkataba?
Yes.
Na kama alikuwa anamhitaji, why mpaka anaruhusu mchezaji abakiza miezi 6, Yanga wanakuja kuteka na kuja kuchukua hilo jina la mchezaji na kumalizana naye? Kwa hiyo ujue kabisa kwamba Simba wana vigeugeu. Wao kama walionyesha nia wamtaki mchezaji, why wazuie release letter?
Yes.
Masuala ya kujiuliza sana.
Ndio.
Kwa mimi naweza nikasema inabidi watoke huko, waachane na masuala haya ya kizamani, waingie kwenye mpira wa kisasa, wajenge timu.
Ndio.
Chama asiwapumbaze wala Chama asiwacheleweshe kwenye mipango yao. Simba sasa hivi wana mipango ya pre-season, Simba wana mipango ya kufanya vizuri.
Yeah. Ndio.
Wameshakosa mataji misimu mitatu, wameshadondokea nafasi ya tatu, wanacheza shirikisho.
Ndio.
Huyo Chama alikuwa nao muda wote, amewapeleka huko nyuma, alikuwa anawapeleka mbali.
Yes.
Katika misimu mitatu anajua Chama kuwasaidia, ndio maana wakaachana naye.
Yeah.
Hawakutaka kumuongezea mkataba. Why leo wabanie Yanga Afrika? Au walikuwa wanahisi kwamba Chama akitoka Simba hataenda Yanga. Kwa wao kinyongo chao ni kwamba kwa nini ametoka Simba ameenda Yanga.
Yes.
Hicho ndicho ambacho kinaumiza. Na hii inaonyesha wazi kwamba Chama sio mchezaji mdogo, Chama ni mchezaji mkubwa ambaye anaweza akafanya balaa. Ndio maana Simba bado anaumia, bado ana ile kwamba atatudhuru huyu, atawapeleka mbali yule.
Ndio.
Kwa hiyo lazima wambanie banie, lakini mwisho wa siku leo kamati ya sheria na hadhi za wachezaji zitaamua sasa kwamba nini ambacho yanapaswa kufanyika, Simba wanapaswa kufanyeje ili kuhakikisha Chama anakuwa huru kwa ajili ya kwenda kuichezea Yanga Afrika.
Yes. Okay. Bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo kati ya Chama na Simba. Mambo yamekuwa mazito kweli kweli, lakini wacha nikupe taarifa njema kutoka Bati Quality wakati tunaendelea kulizungumza hapa sakata la Chama na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae, na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Na taarifa njema ni kwamba unaponunua mabati kwetu tutakupa misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unasubiri nini? Njoo ununue bati pia kwa gharama nafuu, yani punguzo la bei ya 30%. Bati kama ni shilingi 10,000 utanunua kwa shilingi 7,000, alafu unapelekewa bure, misumari bure bana. Na ukitaka na fundi tutakupa gharama nafuu. Unaenda wapi kuteseka wewe? David Pasco, umezungumza mengi, kinachoendelea ni kama ushamba, kinachoendelea sijui nini, lakini unaona Chama atakwenda kucheza Yanga na kwa furaha, ama atakwenda kucheza Yanga kwa kisasi?
Ndio. Ameshaenda.
Bado sasa kuna huu msuguano.
Hayo ni kitu kadogo sana. Na ni kipengele kadogo tu ambacho leo TFF, kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji leo inaenda kuamua.
Yes.
Issue ya Chama iko clear, iko wazi, wala haina mjadala.
Yeah.
Ni Simba tu kujitia doa, kujichafua, kwa sababu sasa hivi wameshamalizana na mchezaji, mchezaji hakutaki, unamng'ang'ania wa nini?
Ndio.
Kama ulikuwa unamhitaji, ndio maana before nimesema Simba kama alikuwa anamtaka Chama, walikuwa ndio wana uhuru wa kuzungumza naye kuliko hata Yanga ambao wako nje wakafanikiwa kuweza kumchukua mchezaji.
Ndio. Very sure.
Kwa hiyo mimi naamini ni issue ndogo ambayo imekaa zaidi kisiasa, ni wivu tu kwamba hawataki kuona upande wa pili wanafanikiwa na mambo kama hayo.
Yes, ndio.
Lakini to me ni jambo ambalo linaenda kumalizika na Chama anaenda kucheza Yanga Afrika.
Anaenda kucheza Yanga na anaenda kucheza kwa ubora mkubwa sana. Tena anakutana na wachezaji wakubwa ambao muda mwingi alikuwa anatamani kucheza nao.
Ndio.
Max Nzengeli amefurahi, Pacome amefurahi, Aziz Ki amefurahi, Musonda kafurahi sana, Aucho amefurahi, unaelewa.
Umeona pia Kennedy Musonda amefurahi mno.
Na jana Chama amepewa jezi namba 17. Faridi Musa anambia bwana brother, wewe ni mchezaji mkubwa, wewe hii ndio jezi yako iliyokupa mafanikio, chukua.
Yes.
Kwa wamepewa jezi namba 17.
Yeah.
Kinachosubiriwa leo ni TFF, kamati ya sheria na labda wachezaji zimalize, Chama mfumo usome TMS na mchezaji moja kwa moja atambulike kwamba ni mali halali ya Yanga.
Yeah.
Unajua mpaka sasa hivi hajatambulika kama ni mali halali ya Yanga, ingawa Yanga ameshamtambulisha na mchezaji yuko kambini, lakini bado mfumo kule hausomi kama Chama ni mchezaji wa Yanga, bado hajasajiliwa kama ni mchezaji wa Yanga, ingawa tayari ameshakula pesa na maisha mengine yanaendelea.
Yeah. Mchezaji wa Yanga.
So to me, Simba waache hizo mambo na waendeshe klabu yao kwenye mfumo wa kisasa. Mchezaji anapokuwa amemaliza mkataba wake, mruhusu tena, mpe nini wanasema, mpe baraka zote ili tena akafanye vizuri kwenye klabu anayoenda, kwa sababu Chama hajawafanyia kitu kibaya.
Yes.
Chama amewapeleka Simba kwenye nchi ya ahadi. Chama dhidi ya Nkana Red Devils kapiga bao la kisigino, goli la tatu linapeleka Simba hatua makundi. Muda mrefu alikuwa hajakutana na hiyo hali.
Yeah.
Chama huyo dhidi ya AS Vita anawapasua pale, Simba inakaa pale juu ya kundi, Ahali pamoja na AS Vita wanakaa chini.
Yeah.
Chama yule anapeleka robo finali ngapi Simba? Chama yule amekuwa MVP akiwa ndani ya Simba, sio?
Yes.
Kwa hiyo lazima wamheshimu Chama na hawapaswi hata kidogo kumgusa Chama, wala hawapaswi hata kidogo kumwekea kizingiti Chama Clatous.
Yes.
Chama sio mchezaji leo wa kuwapeleka Simba kwenye kamati ya sheria, kwa sababu Chama kashawafanyia Simba makubwa na Simba washamfanyia Chama makubwa, lakini leo ilibidi wamheshimu tena, wangeandika thank you Chama.
Yes.
Hadi leo hawajampa Chama thank you. Unafikiria kwa sababu gani? Kwa sababu wamezuia baadhi ya nyaraka hizo. Hizo ni nyaraka hizo. Hizo ndio nyaraka hizo.
Yeah. Nyaraka muhimu wamezikalia.
Nyaraka muhimu wamezikalia kwa sababu hatutaki ukacheze Yanga Afrika, na ndio maana hatukupi thank you. Wewe bado ni mali ya Simba. Mali ya Simba vile wamemaliza mkataba. Waache mambo ya kizamani, wamruhusu Chama akacheze, ashafanya makubwa sana ndani ya Simba.
Ndio.
Ndio.
Maana huu mpira ukiufanya vizuri watu watakushangilia ukiwa kwenye eneo lao. Ukitoka wanatengeneza maneno, hamna kitu, amekwisha, tunajua mzee yule amezeeka, shughuli yake imekwisha.
Mzee kazeeka, mafshughuli.
Lakini hivyo ndivyo ambavyo mpira huu umekuwa na maajabu mengi mno, na ndio maana leo tumezungumza tukiwa tumeushika mpira, maana chanzo cha sisi kuzungumza na haya yote tunayozungumza yanatokana na mpira. Jina langu naitwa Nicholas Muyoti.
Bwana usiage kwanza.
Naam.
Usiage. Tuwakumbushe leo kupitia huu mpira kuna kesi mbili ambazo zinawahusu Simba na Chama, alafu Simba na Coastal Union.
Ndio. Yes. Yes, Lawi.
Simba na Coastal Union leo inasikilizwa kesi yao pale kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji dhidi ya mchezaji Lameck Lawi, defender la nchi.
Moja ya wachezaji, yes. Lawi.
Lameck Lawi mtoto mdogo yule ambaye hana hata miaka 19, wameshaanza kumharibu kisaikolojia, kumpeleka mtoto kwenye TFF, kwenye kamati za sheria na nini.
Yes. Wanampa pressure.
Kijana mdogo ambaye ana talent, ambaye alikuwa na future kubwa sana ya career yake, leo naye eti shauri lake linasikilizwa.
Yes.
Mpira wa nchi hii unashangaza sana, na hivi vilabu vikubwa vinavuruga sana wachezaji, na Simba hawa wamekuwa wakishusha viwango vya wachezaji wengi sana wazawa. Leo hii mchezaji hata bado hajavaa jezi ya klabu, hata hajatambulishwa akiwa na jezi ya klabu, tayari wamempeleka kwenye kamati ya sheria mchezaji kwa ajili ya kusikiliza shtaka. Coastal wanasema bado ni mchezaji wao, na wao wanaamini hilo kwamba huyu ni mchezaji wao.
Ndio.
Kwa maana Simba wamekiuka taratibu, walichelewa kuweka pesa, kudeposit pesa kwenye akaunti yao. Tarehe waliopanga wao walichelewa, wao wakawa wamepata ofa nyingine huko.
Yes.
Orlando Pirates huko wameweka, wanataka waweke hela nyingi. Wakaona huu ndio upenyo, wakarudisha pesa za Simba. Sasa Simba anasema sisi hatuelewi, tumeshamsainisha mchezaji mkataba, tumeshawatumbukizia pesa, njoeni mjibu shtaka. Kwa hiyo kuna shtaka lipo kati ya Simba na mchezaji na Coastal Union.
Yes.
Hii ya Simba na Lameck Lawi, hii ndio ilikuwa kesi nzito ya kuisikiliza, sio hii ya Chama.
Ya chama nyepesi.
Hiyo pesa kwa sababu Chama ameshamaliza mkataba, Lameck Lawi anatakiwa kutoka Coastal kwenda kucheza Simba.
Simba.
Coastal wanasema wao hawahofi chochote kuhusiana na hili sakata, wanaamini wanashinda mapema tu, yaani wanashinda asubuhi tu, lakini Simba wanasema si hatuongei sana, sheria itaongea, mchezaji amesha saini kandarasi kwetu, ni mali yetu.
Yeah.
Kama mlirudisha pesa ni ninyi mmeamua kurudisha, sisi tutarudishia pesa zenu, mchezaji acheze Simba.
Yeah.
Kwa hiyo tutasubiria majibu. Kama atatoka leo tutawajuza, ili kama atatoka kesho tutakuja kuwajuza hapa hapa kilichotokea ni nini.
Ndio. Maana ni siku ya hukumu kweli kweli. Sasa ndio yale mambo yanazidi kupamba moto. Endelea kuwa nasi Data Sports ili tuendelee kukupa kila taarifa muhimu na kwa wakati zaidi juu Ya mambo yanayoendelea kwenye mpira wa miguu. Naitwa Nicholas John, kapteni wa kukata na shoka hapa. Nilikuwa ni David Pasco, ni mwamba kwelikweli, mzee wa FRIJI BOVU. Nyuma ya kamera yuko Odo Misuluwali. Kwa heri.